Fariki kutokana na mkasa wa moto katika shule ya Hillside Endarasha imefikia 21.
Naam, aidha jioni hii ya leo serikali pia inasema kwamba wanafunzi 48 kati ya 156 waliokuwa kwenye bweni wakati wa mkasa wa moto katika shule ya Hillside Endarasha hawajulikani waliko.
Na msemaji wa serikali Isaac Mwaura akisema kwamba ripoti kuhusu waliko na hatima ya wanafunzi 108 ziko bayana, ila sasa wengine hawajatambuliwa waliko.
Na maswali mengi yameibuka kuhusu idadi halisi ya waathiriwa wa mkasa huu wa Alhamisi usiku ulioua wanafunzi 18.
But I can confirm to you now 108 of the 156 boys have been accounted for. 15 parents have also reported that they cannot trace their children. So as we stand right now, the total number of the children or boys who cannot be accounted for is 48, including now the 15.
Na mtazamaji, huku haya yakijiri, wazazi ambao hawajui watoto waliko watoto wao kufuatia mkasa wa moto wa Alhamisi katika shule ya Hillside Endarasha sasa wanalalamikia kukosa taarifa kuhusu wapendwa wao.
Na mtazamaji, hofu na ghadhabu za wazazi hawa zikijiri huku uchunguzi wa maiti ukitarajiwa kuanza siku ya Jumatatu.
Na kama Kamau Mwangi anavyoarifu ni kwamba runinga ya Citizen imepata kanda za kipekee za maeneo kulikotokea mkasa huu uliokatiza maisha ya wanafunzi 18.
Fukua fukua ndani ya chumba hiki ambacho kilikuwa ni bweni la wavulana 156 kufikia Alhamisi kabla ya moto mkubwa kutokea hapa na kulichoma. Wanafanya hivi kwa utaratibu ili kujaribu kutegua kitendawili cha kilichotokea. Picha hizi zikionyesha uzito wa moto uliotokea hapa na kusababisha vifo vya wanafunzi 18 kama picha hizi za kipekee zinavyoonyesha. Viatu hivi vilivyoachwa juu ya bati na sare ambazo kufikia sasa hazijaanuliwa, ishara ya mguu ponye iliyotokea wakati wa mkasa.
Tunataka watoto, hatutaki chakula tafadhali, hatutaki chakula, hatutaki.
Huyu ni Irene Wamboi, mzazi aliyefika hapa asubuhi na mapema kumtafuta mwanawe, na ngoja ngoja ya serikali kutoa taarifa inaumiza matumbo.
Hatutaki chakula shwari, turenda ciana, tutirenda irio. Tutikwenda irio, tutikwenda irio, tutikwenda irio, tukuria atia ciana citũ tutara.
Ni ghadhabu iliyo na wazazi zaidi ambao wamefika hapa tangu asubuhi.
Government spokesman has just said that 20 has been brought. Can we see them? At least to be a reprieve to 20 parents. I might be among them. I don't know. That's why we are here. We are hanging on hope.
Na mpaka Jumatatu hali ya sintofahamu itaendelea kutanda hapa, upasuaji wa mili ya watoto waliochomeka pasi na kutambulika ikitarajiwa kwanza katika hospitali ya Narumoru.
On Monday we shall be having all the parents wale ambao wameathirika, so that they can be together in the process of the analysis of whatever is there.
Tangazo la serikali kwamba itaanza upasuaji wa miili ya watoto waliokufa moto katika shule hii limeendelea kuwaua wazazi wengi moyo, wengi ambao kufikia sasa hawajui walioko wana wao. Kamau Mwangi, runinga ya Citizen kutoka Endarasha, kaunti ya Nyeri.